SHOMARI Kapombe, karibu sana.
Asante.
Mashabiki wa ligi kuu ya NBC wanasubiri kusikia maandalizi kwa upande wenu wachezaji yalikuwaje na yanakwendaje, mchezo huu mnautazamaje pia? Karibu sana.
Asante. Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tunashukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa maandalizi yameweza kwenda vizuri na wachezaji wote tuko vizuri na tuko na hali ya kuweza kucheza mchezo wa kesho. Na nachoshukuru Mungu kitu kingine kwamba mwalimu amepata nafasi kubwa kuweza kuiandaa timu na kutuandaa sisi katika nyanja zote za kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari kuweza kwenda kupambana katika mchezo wa kesho kuhakikisha tunacheza vizuri na tunapata matokeo mazuri.
Asante sana Shomari, na sasa nikaribishe wanahabari kwa maswali manne. Karibu sana.
Kitu cha kwanza ambazo sisi tunaweza kukifanya sisi kama wachezaji, kwanza ni jukumu ambalo mwalimu ametupatia sisi kama wachezaji kuweza kulifanya ndani ya uwanja, kuweza kuhakikisha kila alichotuambia tunakifuata, na tunajua ni kiasi gani mashabiki na wanachama wa Simba wanahitaji hizi alama tatu. Kwa hiyo moja, tunafuata mwalimu alichotuelekeza; mbili, tunachukua hayo majukumu ambayo wana Simba ambao wanawataka pointi tatu, tukiyaunganisha tunapata nguvu kubwa ya kuweza kupambana katika mchezo wa kesho. Naweza kusema kwamba kama ulivyozungumza kwamba safu ya ulinzi inaruhusu magoli katika kila mchezo, lakini naweza kusema kwamba mwalimu amelifanyia kazi katika viwanja vya mazoezi na makosa mengi ameweza kurekebisha, na imani itakuwa ni mechi ya kwanza kuweza kuona jinsi safu ya ulinzi inavyobadilika na itakavyocheza vizuri.
Asante. Swali la tatu.